Je, umeshawahi kukutana na kuku mwenye shida ya kuvimba kichwa au kuvimba mwili? Au ukakutana na kuku ambaye mwili wake umeumuka ukawa mkubwa ghafla? Basi leo nitaenda kuzungumzia tatizo hili. Nini kinasababisha na ni nini cha kufanya katika kumsaidia kuku ambaye amepata shida kama hii. Stay tuned. Mara nyingi watu wengine wakimshika huyo kuku huwa wanafikiri kwamba ni maji, kwamba kuku huyo maji yanakuwa yamejaa katika mwili. Hapana, huwa sio maji, ila huwa ni upepo. Na mara nyingi shida hii huwa inamtokea kuku kutokana na maambukizo ya bakteria. Sasa ukikutana na changamoto kama hii hapa, unachotakiwa kukifanya ni jambo rahisi sana. Jambo la kwanza kabisa, tafuta kitu chenye ncha kali kama sindano au pini, hakikisha tu kinakuwa ni kisafi. Kisha baada ya hapo umchukue huyo kuku umshike, alafu utoboe matundu katika ngozi yake. Na hakikisha ujitahidi unapokuwa unatoboa hutagusa nyama, kwa sababu ukimgusa nyama utamuumiza. Kwa hiyo lengo ni kumtoboa na kutoa hii hewa ambayo imejaa na kuweza kumwacha huyu kuku akiwa katika hali nzuri na hali salama. Kwa hiyo unachotakiwa ni kutoa hiyo hewa. Kwa hiyo kama unaweza ukachukua hata kama kiwembe kidogo ukachana eneo dogo sana la mwili wake, hewa itatoka kwa haraka. Minya kwa polepole kama hivi, unageuza mikono, unaendelea kuiminya. Humu ndani kuna hewa, kwa hiyo tunachotaka ni hewa itoke. Kwa hiyo utajitahidi, ukiona tundu halitoshi moja, utaendelea kutoboa na jingine pia, ili mradi tu hewa iweze kutoka, na iweze kutoka katika namna ambayo itakuwa ni rahisi zaidi. Unaona, kwa tunavyozidi kutoa hewa inazidi kupotea. Unaona inavyozidi kupungua. Kwa hiyo iliyokuwa humu ndani ni hewa na sio kitu kingine, na hewa hii ndio lengo letu kuitoa. Kwa hiyo tunaendelea kuliminya ili puto, mfano kama puto ambalo lilikuwa limejaa, ili iweze kuiondoa hiyo hewa katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo tutaendelea kuminya na kuminya huku hewa ikizidi kupungua. Kwa hiyo endelea kuminya polepole kuhakikisha tu kwamba huyu kuku unamwacha akiwa katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo utaendelea kuminya na kuendelea kuminya mpaka utakapohakikisha hewa yote imetoka. Nafikiri unaona jinsi hewa inavyotolewa. Wakati mwingine hewa inaweza isiishe kwa ghafla, lakini unavyozidi kuendelea kuitoboa na kuitoa, hewa yako itafikia pointi itaisha yote. Kwa hiyo usikate tamaa. Wakati mwingine pia katika hali ya kumtoboa, wakati mwingine pia katika hali ya kutoboa, unajua ngozi huwa inakuwa ina mishipa ya damu. Kwa hiyo unaweza kumtoboa ukaona kuna damu inatoka. Hiyo ni hali ya kawaida kwa sababu ngozi ya binadamu huwa ina mishipa ya damu, hata ya kuku pia na yenyewe pia huwa ina mishipa ya damu. Kwa hiyo unaweza kutoboa ukaona vidamu vinatoka. Kwa hiyo hiyo ni hali ya kawaida. Hiyo jitahidi tu usilenge moja kwa moja mshipa, kwa sababu ukilenga moja kwa moja mshipa damu itatoka ni nyingi na haitakoma, kwa sababu utakuwa umetoboa mshipa wa damu. Kwa hiyo jitahidi tu unapokuwa unatoboa usilenge mshipa moja kwa moja, kwa maana kwamba ni kama vile utakuwa umeamua kuifungulia damu. Kwa hiyo jitahidi kuminya polepole huku ukimwangalia kuku mwenyewe anaendeleaje. Kwa hiyo utaendelea kuiminya. Kitu kingine, kwa sababu hewa ilikuwa imejaa, kwa hiyo maana yake ngozi pia itakuwa na yenyewe pia ilitanuka, kwa sababu hewa ilisababisha ngozi iweze kutanuka. Kwa hiyo wakati mwingine ukiwa unaendelea kumtanua, utahisi kama ngozi imekuwa kama ya mzee hivi, kwa sababu ngozi ilikuwa imetanuka. Kwa hiyo haijabamba kama ilivyobamba ngozi ya kawaida au ya kuku wa kawaida. Kwa hiyo utaendelea kufanya hivyo mpaka utakapohakikisha hewa imetoka, kuku wako amerudi katika hali ya kawaida kama unavyomuona hivi sasa. Kuku wetu tumeshamtolea hewa yote na yupo katika hali yake ya kawaida. Nafikiri we mwenyewe unaona tofauti ya alivyokuwa mwanzo na alivyo sasa hivi. Sasa hivi unamuona tu kabisa amerudi katika hali ya kawaida. Japo ngozi yake imejikunja, lakini itarudi katika hali yake ya kawaida muda si mrefu. Lakini kuku amerudi katika hali yake ya kawaida. Lakini pia huyu kuku alikuwa na shida nyingine pia, haikuwa kichwa peke yake, na pia kwenye sehemu karibia na mfuko wa chakula na kwenyewe pia palikuwa pamejaa hewa. Kwa hiyo yenyewe pia tunapatoboa na kuhakikisha tunaitoa hiyo hewa inaondoka yote. Na njia tunayoitumia njia ni ile ile katika kumtoboa. Nafikiri kama unavyoona tunamtoboa na kuendelea kuminya ile hewa ili iweze kutoka na kuisha yote, kwa sababu maeneo haya ukiyaacha mwili utaendelea kujaa hewa. Mwisho wa siku mwili wote utajaa hewa na kuku atavimba na atanenepa kweli. Utamwona kuku amejaa kama puto vile, lakini sio puto, ni hewa tu inakuwa imejaa. Na hali hii huwa inatokea mara chache, sio kwa kuku wengi. Na hutokea, nimekwambia kama nilivyokuambia, kisababishi huwa ni bakteria. Kwa hiyo kuku akipata maambukizo ya bakteria huwa kunatokea shida kama hizi hapa. Kwa hiyo unachotakiwa wewe ni kuwa tu na ujasiri wa kuweza kumsaidia kuku wako ili aweze kurudi katika hali yake ya kawaida. Baada ya kumtoboa, ukimaliza, jitahidi uweze kumpatia kuku huyu antibiotics. Antibiotics nafikiri unazifahamu. Kama uzifahamu, antibiotics ni kama vile Oxfam, na yenyewe pia ni antibiotics, pamoja na antibiotics nyingine. Zote hizo ni antibiotics. Kwa hiyo ukiona oxytetracycline yenyewe pia ni antibiotics. Yaani zile zote zenye tetracycline zote ni antibiotics za kuku. Kwa hiyo ukimpatia kuku unaangalia tu maelekezo kwamba kuku ana umri gani na dawa yenyewe ina uwezo wa kutibu kwa kipimo gani, utampimia na utamwekea kuku, mwekee zisipungue siku 3. Unaweza kaweka siku 3 mpaka siku 5 ili kuku wako aweze kurudi kuwa katika hali yake ya kawaida. Na hali hii huwa inaondoka na inakwisha kabisa. Kwa hiyo ukiweza kumhudumia ukamtoa hewa yake yote ambayo ilikuwa imejaa na ukamwacha katika hali yake ya kawaida, ukampatia hiyo antibiotics, tatizo hili huwa linakwisha kabisa na kuku anarudi katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo hali hii ni hali ya kawaida, unaweza kumsaidia kuku kwa namna hiyo. Nilichokuwa nataka ni kukuonesha namna ya kumhudumia kuku ambaye amepata maambukizo ya ngozi na ngozi kuweza kuumuka na kuweza kujaa hewa. Kwa hiyo ndicho hicho ambacho nilichokuwa nataka kukuonesha. Nafikiri umeweza kumuona jinsi gani kuku huyu tulivyoweza kumsaidia. Kama una maswali, maoni, ushauri au mapendekezo au kuna lolote lile, tafadhali usiache kutuandikia. Dondosha comment yako hapo chini nasi tutakujibu. Pia tafadhali usiache kusubscribe channel hii ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari zetu pindi tutakapokuwa tumeziweka. Kuku Village, kienyeji walipoanzia. Kuku Village, tupo karibu yako.